Tuna ajali ya basi ambayo imesababisha vifo vya watu wawili. Jeshi la Polisi linathibitisha kutokea kwa ajali jana tarehe 24 mwezi wa pili 2025 saa 2 usiku katika eneo la Mpomvu, kata ya Mtakuja, wilaya ya Geita, ambapo basi aina ya TATA lenye namba za usajili T.422 DMQ mali ya kampuni ya SOMA iliyokuwa ikitokea Geita mjini kwenda Katoro ikiendeshwa na dereva aitwaye Hakimu Changa mwenye umri wa miaka 39, Mnyakyusa, iligonga pikipiki aina ya SANLG yenye namba za usajili MC 730 CLS na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja na uharibifu wa mali. Na waliofariki katika ajali hiyo ni dereva wa pikipiki tajwa ambaye mpaka sasa hajatambulika pamoja na abiria wake mmoja ambaye naye mpaka sasa hajatambulika, na abiria ambaye amepata majeraha ya kuvunjika miguu yote miwili amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Geita akiendelea na matibabu. Imebainika chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva kutowajali watumiaji wengine wa barabara. Dereva huyo amekamatwa na uchunguzi ukikamilishwa atafikishwa mahakamani.